Moja kwa moja tutakuwa tunaingia katika awamu yetu ya pili ya sehemu hii ambapo tutakuwa tunaingia kwenye makala ya Tamrini. Tutakuwa tunazungumza na mbunge Didmus Barasa. Karibu sana Barasa kwenye studio za KBC.
Asante sana.
Asante sana kwa kuitikia mwaliko, na tutaingia moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo. Ni wiki ya kwanza tangia tume ya IEBC ianzishe shughuli ya kuhesabu watu kujiandikisha kupata kura, lakini ilivyoko ni kwamba idadi ya watu wanaojitokeza kufikia sasa ni ya kutamausha kwa kiasi kikubwa. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hilo?
Kawaida wa Kenya ni wale ambao watu wanafanya mambo kwa kuchelewa chelewa, na tunatarajia kwamba siku zinapoyoyoma Wakenya wengi watakuwa wanajitokeza kuja na kujisajili kama wapiga kura, na vile vile kama sisi viongozi lazima pia tukue mstari wa mbele kuwarai wananchi wajitokeze na kujisajili kama wapiga kura. Tunamaliza shughuli ya bunge hii leo, na wabunge wengi tutakuwa tunaelekea mashinani kuwarai ama kuongoza mahafla zile za kuwarai watu wetu kwenda kujisajili kama wapiga kura.
Naam, tukizungumzia hilo swala la kuwarai Wakenya kujisajili kupiga kura, utapata kwamba kabla ya zoezi hilo kuanza kuna jukumu lile la kuelimisha umma. Pengine katika eneo bunge lako ulikuwa umeanzisha hiyo shughuli na pengine inaendelezwa hadi kufikia sasa, kuwarai wananchi pale wajitokeze na kupiga kura.
Ya, shughuli hiyo ambayo lazima iendeshwe na tume ya IEBC haikuanza katika maeneo bunge mengi mpaka siku ya Jumatatu ambapo kuma wale maafisa wa tume wenyewe wanapozunguka kila sehemu wakiwasajili wapiga kura.
Naam.
Kulikuwa na swala la bajeti ambalo Bwana Wafula Chebukati alikuwa ametilia shaka kwamba hawana bajeti ya kutosha, na sisi kama bunge jukumu letu ni kuweza kuangalia yale mahitaji ya tume, na yatakapofika mbele yetu ya bunge tutayatathmini, tuyapige msasa na tuwapatie hela ambazo ni za kutosha ili kwamba wakuwe na uwezo wa kusimamia uchaguzi wa mwaka 2022.
Kumekuwepo na madai katika IEBC kuitisha fedha zaidi, kwamba pengine huenda pesa zikatumiwa vibaya katika kujitayarisha katika uchaguzi. Baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba pengine hela ambazo tume ama wizara ya fedha imepatia IEBC ni kwamba zinatosha. Swala hilo limeweza kupigiwa siasa. Sasa pengine kwa mtazamo wako unaona kwamba pengine kuna uhalali na uhalisia katika kuitisha fedha zaidi, ama ni njia tu za kawaida za kutaka pengine kuongeza tu ubadhirifu wa mali ya umma?
Tunatazamia kupitisha supplementary budget kwa miezi michache ambayo inakuja, na vile vile bajeti ya mwisho ya muhula huu wa bunge, na sisi kama wabunge tupo tayari. Bwana Wafula Chebukati pahali yeye alipo akinisikiza, aweke rekodi zake sawa, mahitaji zake sawa, ili akileta mbele ya bunge tutaweza kuyatathmini katika standing order zetu za bunge, katika sheria zetu za bunge, tuangalie vile vigezo ama zile votes ambazo atakuwa anashughulikia, kama pengine atakuwa na upungufu katika mishahara ya kuweza kuwaajiri wale ambao watasimamia uchaguzi, kama pengine anahitaji hela ambazo atakuwa anatumia kufanya civic education, tutaweza kutathmini masuala haya. Kwa kimombo tunasema itemized budget, na tunapozungumza tuiangalie vizuri pale, na tutapitisha yale ambayo ni ya muhimu na yale ambayo si ya muhimu. Tutaweza pia kufanya mazungumzo tuone ni yapi yatakayojiri, ili kwamba tume yetu ya IEBC ikuwe na uwezo wa kusimamia uchaguzi na uchaguzi mwenyewe ukuwe uchaguzi wa huru na wenye amani.
Swali la mwisho kuhusiana na tume ya IEBC, kila baada ya miaka 10 ama miaka 5 baada ya uchaguzi huwa kuna pendekezo la kuongeza kwa maeneo ya kupigia kura katika maeneo ya wadi na maeneo bunge kote nchini. Pengine taswira iko vipi? Pengine kulikuwa na pendekezo la kuongeza kwa idadi ya maeneo ya kupigia kura katika eneo bunge lako, taswira iko vipi kufikia sasa?
Wananchi walikuwa wamependekeza maeneo mapya ya kupigia kura karibu 12 na walifanya vile IEBC iliwauliza, wakaweka sahihi, na natumai kwamba Swala hilo nzima litatiliwa maanani na maeneo hayo mapya yakuwe maeneo rasmi ya kupigia kura, kwa sababu watu wasije wakatembea kilomita nyingi zaidi wa kwenda katika kituo cha kupigia kura. Na kuna kawaida ukiangalia katika hii nchi maeneo ya kupigia kura hii inakuwa ni shule za serikali, na katika eneo bunge langu kuna shule mpya ambayo tulikuwa tumezisajili na tumezijenga. Kwa hivyo hivyo ndo pia itakuwa inatumika kama maeneo mapya ya kupigia kura. Kidogo hiyo haihitaji hela nyingi sana kwa sababu yako katika maeneo rasmi ya wakilishi bunge ama wakilishi wodi ambayo ilikuwa tayari imejulikana.
Naam.
Inakuwa ile ambayo imekuwa shida na tatizo ni kwamba Wakenya walitarajia kwamba tunapoelekea mwaka 2022 kwamba tume ya IEBC iweze kukagua mipaka upya, ile tunaita kwa kizungu delimitation of boundaries, na iweze pia kuleta maeneo bunge mapya kulingana na uongezeko wa idadi ya watu katika maeneo bunge fulani katika humu nchini.
Naam. Asante.
Lakini Rais Uhuru Kenyatta ama na serikali yake waliweza kuzembea kazini, wakalala usingizi, wakakosa kuwateua makomishona wapya wale wa IEBC kureplace wale ambao walikuwa wamejiuzuru na wale ambao pia walikuwa wamepata kazi sehemu nyingine, na hiyo ikafanya kwamba IEBC ikawa haina quorum ya kuweza kufanya kazi hiyo.
Na baraza tutakuwa tunazungumzia, naam, hilo swala la IEBC kuwa na maafisa wa kutosha, tutakuwa tunarejelea tu baada ya muda usio mrefu. Naarifiwa kwamba tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea ni mengi zaidi. Usiondoke. Karibu tena mtazamaji, na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini, ambapo kabla ya kwenda mapumzikoni, mheshimiwa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na masuala ya IEBC na tumekuwa tukizungumzia swala la makamishna katika tume ile, na kabla ya kuteuliwa kwa makamishna ambao walichukua nyadhifa za wale ambao waliondoka, IEBC ilikuwa imefanya hatua mbili tatu katika kujitayarisha na masuala ya uchaguzi, na unapata kwamba mahakama imetupilia mbali baadhi ya masuala ambayo IEBC tayari ilikuwa imeafikia, na kuna kesi ambazo ziko kotini kuhusiana na swala hilo. Pengine kwa mtazamo wako, hali hiyo inazungumzia vipi kujitayarisha kwa tume hii katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022?
Uamuzi wa mahakama hauwezi ukatekelezwa kwa kurudi nyuma, unatekelezwa kwa kusonga mbele.
Naam.
Na unapoangalia kwamba baada ya ule uamuzi Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwateua makamishona. Kwa hivyo IEBC iko properly constituted na yale masuala yote ambayo inaangalia kwa sasa ikiwemo hii uandikishaji wa wapiga kura wapya sasa iko halali. Kidogo ile ukosefu wa wale makomishona ulihujumu kazi ya tume ile ya IEBC, sababu katiba ya sasa, na ningependa kuweka masuala haya wazi kwa sababu kuna viongozi fulani ambao wamekuwa wakiwapotosha Wakenya kwa kuambia kwamba vile BBI ilizama, sasa Kenya imepoteza maeneo bunge mengi mapya ambayo wangeweza kuwafaidi wale wananchi wa kawaida.
Naam.
BBI haikukuwa na mamlaka yoyote ya kuleta maeneo bunge mapya. Jukumu ya kuongeza maeneo bunge mapya ni jukumu la IEBC, na iko kwenye katiba yetu ya sasa kwamba IEBC itatathmini mipaka upya baada ya miaka 8. Na kwa hivyo serikali yenyewe ilizembea, na wale ambao pia walitutembelea katika serikali ya Jubilee wakaja vile vile, tukashiriki salamu, kufanya kazi kwa pamoja, na wakasahau, wakaanza mambo ya BBI, ya mambo ya steering committee ya kuzunguka nje ya nje hivi, na wakasahau kwamba tume ya IEBC haikuwa na makomishona ambao wa kutosha, na ilifaa wateuliwe ili ianze kazi kwa mapema Ya kufanya kazi yake ya delimitation of boundaries, iangalie population ya watu katika eneo bunge fulani, kama kuna watu ambao walikuwa wamezaana na wamekuwa wengi zaidi, ama kuna wale ambao wamehamia katika eneo bunge hilo na inakuwa wengi zaidi kuliko kiwango kile ambacho kimewekwa katika katiba yetu ya Kenya, basi wangeweza pia kufanya upya mipaka na pengine tungekuwa na maeneo bunge yale mengine mapya. Kwa hivyo kazi hii hatujakosea. Hata kama uchaguzi ni mwaka ujayo, tumalize mambo ya uchaguzi ya mwaka ujayo. IEBC sahi iko properly constituted, alafu itaanza mapema swala nzima la delimitation of boundaries na kutakuwa na maeneo mapya ya uwakilishi wadi na uwakilishi bunge katika nchi yetu hii ya Kenya.
Naam, Didmus, tuzamie swala jingine na tuzungumze kuhusiana na mikutano ya hivi karibuni ya wakfu wa Mlima Kenya, wanajiita Mount Kenya Foundation, na hivi majuzi tumeona hao viongozi wakikutana na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwa mtazamo wako, pengine wakfu huu ama viongozi wanaoshikilia nyadhifa fulani katika muungano huu ama wakfu huu wana ushawishi wowote wa kisiasa?
Wakfu huu mimi mwenyewe siujui, lakini nimeusikiliza, lakini unakaa kwamba baadhi ya wale watu ambao wamekuwa wabinafsi. Tukikuwa na matatizo humu nchini, watu wanakufa njaa katika maeneo ya Turkana, maeneo ya North Eastern, hausikii wakfu huu kwamba umeenda umepeleka chakula. Kumekuwa na janga nzima la COVID-19, mabwenyenye ulimwenguni wamekuwa wakisaidia nchi ambazo hazijiwezi, na ningemshukuru Bwana Jack Ma alileta bidhaa zake hapa Kenya, japokuwa ziliibiwa katika airport hapa JKIA.
Naam.
Lakini si kusikia wakfu huu kwamba umejitokeza na kusaidia Wakenya. Lakini ikifikia kwamba kura inakaribia, wanaanza kufanya vikao, wakikutana na wanasiasa fulani wakisema kwamba watawapa hela. Wao wanaendeshwa na njia zao tu za kujinufaisha kibinafsi. They are being driven by their own personal interests, kwamba walinde mali ambao wako nayo, na wengi wao ndio wanatuhumiwa, ama wengi wa hawa mabwenyenye wa Kenya hii, wale wanajiita Mount Kenya Foundation, hao ndio wanalaumiwa, wao ndio wanafanya serikali ya Kenya inamtoza mwananchi wa kawaida ushuru mwingi zaidi, kwa sababu unapofanya upekuzi ama uchunguzi, wao wengi hawalipi kodi katika KRA. Hao ndio wana engage in tax evasion, hao ndio wana engage na kuleta bidhaa katika humu nchini kwa kukwepa kulipa ushuru. Na kwa sababu wao wamekosa kulipa ushuru, na serikali lazima ipate pesa ya kufadhili mipango yake mingi ya kwa wananchi wa Kenya, lazima itafute mbinu ya kumtoza mwananchi ule wa kawaida ushuru ambao ndio ushuru zaidi. Na pia hawa mabwenyenye wa Kenya hii ambao wanakusanyika kila uchaguzi unapokaribia kwa kuweza kujaribu kukuwa na nguvu ya kumsaidia yule ambaye wangependa ashinde kura. Hao viongozi wengi ndio wameweza, viongozi kama hao ndio wameleta uongozi mbaya katika nchi ya Kenya. Uongozi mbaya kwa sababu uongozi ule wa wachache, wa kuwanufaisha wachache, wa kulenga kuwanufaisha watu kama 200 at the expense of the millions of Kenyan people. Na mimi sasa, na hii ndiyo imefanya sisi wale ambao tuko katika chama cha UDA tumeleta mazungumzo mapya, conversation mpya katika meza, kwamba yule mwananchi wa kawaida ambaye population yao ndio wengi zaidi, ambao wao ndio walengwa katika serikali ambayo tutaiunda mwaka ujao, kwamba pia maisha yao ibadilike. Na ndio maana tumeanzisha hii mazungumzo ya bottom up, kwamba wale wengine wanapofanya vikao na Wakenya 50 ama Wakenya 30, wale wanajiita sijui foundation gani, sisi katika chama cha UDA tunafanya mazungumzo, tunafanya na kikao na wale wananchi wa kawaida, ili tuweze kuelewa matatizo ambayo hao wananchi wanapitia, na pia wao wenyewe washiriki katika kubuni suluhu ambayo tutaweza kuimplement kama serikali mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akipenda, ili maisha yao yote yabadilike.
Pasi na kuzungumza na wananchi, Didmus, tumeona wakfu huu kwa kifupi tu wanakutana na viongozi wa OKA, pengine huenda pia kiongozi wa chama ambacho unakishabikia kwa sasa pengine Akipatiwa nafasi ya kukutana nao, pengine huenda akajumuika na wao.
Sisi tukipewa nafasi ya kujumuika na wao hatutakataa, lakini mawazo yao itakuwa tu kama mawazo ya yule mama ambaye anauza mboga kwa barabara.
Naam.
Mawazo yao itawekwa tu kwenye meza moja na mawazo ya mtu ambaye anauza miwa, mtu ambaye anasukuma mkokoteni, mtu ambaye anapaka rangi, kwa sababu fikra yoyote, mchango wowote katika kuboresha mfumo wa serikali ni wa muhimu, pasipo kuwa kwamba mwenye kutoa huyu mchango ni tajiri ama ni mtu maskini. Na sana sana ukitaka kubadilisha nchi, msikize sana mwananchi wa kawaida, yule ambaye ni maskini. Wale mabwenyenye kuna sheria za kutosha za kuwashughulikia. 24 hour economy, polisi tunafanya kazi kila wakati, lakini mwananchi ambaye amewachwa nyuma zaidi ni yule mwananchi ambaye ni wa kawaida. Na wale viongozi ambao kidogo wanakimbilia kule katika ile wakfu la Mount Kenya ni viongozi ambao hawana maono, viongozi ambao wanafikiria ya kwamba utapigiwa kura tu na jamii fulani kama kuna watu fulani wamekuunga mkono, ile ambayo tunaita kwa kizungu personality cult. Sheria ama kuishi katika njia za personality cults, kwamba mtu fulani anaabudiwa kama miungu, kwamba asipokuwa yeye hawezi kupata kura. Wakati huo umekwisha Kenya. Saa hii unaungwa mkono na Wakenya ama na jamii kwa kukuwa na plan ambayo itakuwa ukiitekeleza itaweza kuboresha maisha yao, wafanye biashara yao kwa njia ambayo ni mzuri, tukuwe na pesa ambayo pia tutaweza kuwapa mikopo wale wananchi wa kawaida ambao ndio wanaanza kuanzisha biashara zao, kama vile CDF inapo fadhili ujenzi wa shule. Tutakuwa pia na pesa ambayo itakuwa inafadhili ujenzi na uboreshaji wa biashara ndogo ndogo mpya.
Unapozungumzia masuala ya kumjali mwananchi wa kawaida, tuzungumzie hili swala la mafuta. Hivi juzi hapo jana tumeona kwamba kamati ya fedha kwenye bunge la kitaifa inahitaji muda zaidi kutoa ripoti yake kuhusiana na swala la mafuta hapa nchini. Kwa mtazamo wako, pengine suluhu litapatikana?
Sidhani kama suluhu litapatikana, sababu wale ambao saa hii wamegeuka kusema kwamba wanataka bei ya mafuta ishuke, hawa ni wale wanafiki, hawa ni wale watu ambao wameivalia ngozi ya kondoo ili hali ndani yao ni mbwa mwitu wakubwa kabisa. Unakumbuka miaka 2 iliyopita wakati bunge la kitaifa lilipokuwa linajadili ile VAT ambayo ile VAT levy ambayo iliongeza bei ya mafuta kutoka kwa asilimia karibu mpaka asilimia 16. Unakumbuka sisi wabunge ambao tuliweza kusema kwamba haiwezekani kwamba hii sheria ipitishwe katika bunge la kitaifa. Mwenyekiti wa chama cha ODM ambao wakati ule alikuwa ndio mubabe wa NASA aliweza kufanya mkutano na viongozi wa NASA wote na wakaunga mkono ile bili ambayo ilikuwa mbovu. Unakumbuka wakati tuliangusha, Rais Uhuru Kenyatta alirudisha katika bunge la kitaifa kama memo, na hiyo ambayo ilimaanisha kwamba sasa sisi wabunge lazima tunge raise 2/3 majority kuweza kupinga yale mapendekezo ya Rais Uhuru Kenyatta. Unakumbuka tukiweza kufanya kampeni kali kabisa katika bunge la kitaifa, na mpaka sasa hivi tunaamini tulishinda. Wale ambao tulipinga tulishinda, lakini kwa sababu ya masuala ya executive kuingilia utendakazi huru wa bunge la kitaifa, wakaweza kuingilia hapo, na spika ambaye alikuweko pale, badala ya kusema wale wamepinga ndio wengi, akasema wale wameunga mkono na ndio wengi. Sasa haiwezi ukakuja kuwahadaa wa Kenya kwamba wewe ndio uliwarai wabunge wako wakapitisha ile retrogressive financial bill ambayo iliongeza ushuru kwa mafuta. Sasa umegeuka umekuwa mtu mzuri, ati wewe ndio sasa unaendesha mazungumzo ya kuweza kupunguza bei ya mafuta katika humu nchini. Huo ni unafiki, ndio tunasema Wakenya wako na nafasi ya kuwaonesha hawa viongozi wanafiki pahala pao pa kuketi tunapoenda katika kupiga kura mwaka ujao 2022.
Wiki moja kutoka sasa, kamati ya Gladys Wanga inatarajiwa kutoa hiyo ripoti. Hivi jana kwenye kamati Hiyo waziri wa kawi na waziri wa masuala ya madini walidinda kufika kwenye kikao hicho, na pengine kwa mtazamo wako unaona pengine hizi ni njama pengine za kuwahadaa Wakenya na pengine bei ya mafuta na haswa bei ya maisha nchini huenda isipungue hata zaidi?
Mimi ningependa Wakenya wasimwamini sana huyu Gladys Wanga, sababu Gladys Wanga ni mwenyekiti wa kamati muhimu sana, kamati ambayo itafanya serikali inawiri katika mipangilio yake kwa wananchi wa Kenya wale wa kawaida. Unapojua kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta, ile ya Jubilee, itakuwa wapinzani wa ODM katika mwaka ujao. Sisi katika chama chetu cha UDA, sisi ndio wale ambao tulikuwa katika chama cha Jubilee. Sisi ndio tumeshiriki katika kuboresha mambo ya serikali hii kwa Wakenya. Na unapoona ya kwamba wale viongozi wa upinzani wakisema kwamba mambo mazuri ya serikali ambayo yakitokea, ambao wanafikiria kwamba yale mambo mazuri ya serikali ya Jubilee ndio itafanya Wakenya wengi wapigie naibu rais William Ruto kura kuwe rais. Sasa wanajaribu kuhujumu mipangilio mizuri ya serikali. Kwa hivyo hiyo hali ya kujifanya kwamba yeye ni mzuri, anataka bei ya mafuta iteremke chini, anataka kwamba wajifanye kwamba hao ni wazuri, lakini kwa undani wanahujumu. Wao ndio wamefanya bei ya mafuta imepanda juu, kwa sababu makosa kubwa ambayo sisi kama serikali tulifanya ni kuwaruhusu wale wabunge wa vyama vya upinzani kukuja na kukuwa wenyekiti wa kamati zile muhimu ambazo the committees that are key in assisting the government realize the promises that we gave to Kenyans. Hiyo ndio makosa kubwa ambayo tulifanya. Kwa hivyo wale ma chairmen wa kamati muhimu za serikali na ni wa upinzani wanajaribu kuhujumu mipangilio ya serikali kwa undani kwa ndani, ili ikifika mwaka ujao wakifanya kampeni waseme sisi tutaleta program mpya tuboreshe maisha ya Wakenya, hii serikali imefeli, naibu rais na Rais Uhuru Kenyatta wamefeli. Hivyo ndio namna wanavyoshiriki. Unajua, mkiwa mke mwenza kwa mwanaume mmoja, hakuna vile mke mwenza atatetea ule mke mwingine. Akimsaidia katika kutafuta kuni, atakuwa anampatia ile mbichi ili ugali iive itoke mbichi, ndio ule mume amutandike na ahame kwake akuja aishi na yeye. Kwa hivyo hivi ndivyo wale wabunge wa ODM wanavyofanya serikali hii. Wao wenyewe ndio wana sabotage, wao wenyewe ndio kwa kisirisiri, hao ndio wana engineer bei ya gharama ya maisha kupanda, kwa sababu kwanza wamefanya, tulisahau program yetu ya Big Four, tukianza mambo ya rege.
Lakini pasi na hivyo Didmus, jukumu lenu kama, ngoja nikukatize kidogo, jukumu lenu kama wabunge ni kuhakikisha kwamba haijalishi mrengo ambao unashabikia, kama uko ODM, kama uko UDA, kama uko Jubilee, haijalishi. Jukumu lenu ambalo mmewekwa kwenye bunge la kitaifa ni kuhakikisha kwamba mahitaji yetu kama wananchi hapa Kenya yanashughulikiwa ipasavyo. Lakini sasa hili swala la kusema kwamba kimirengo inahujumu serikali, mna nguvu za kama wabunge kuhakikisha kwamba pengine swala hilo mnalitatua. Shida iko wapi?
Bunge iko na nguvu ya kushughulikia matatizo haya yote ya Wakenya, lakini mirengo inahujumu utendakazi wa bunge, kwa sababu mirengo inachukua barabara ambayo wakubwa wao, viongozi wao wamechukua. Unaposikia kwa mfano Wakenya wengi wanalalama kwamba ni kinyume cha sheria kwa mfanyikazi yeyote wa serikali, any public officer, kukuwa na account katika kule nje kule ughaibuni, ile ambayo umesikia inaitwa Pandora Papers. Wakenya wote hawajashabikia swala hili kwa sababu linafanya kwamba rais anakuwa kwamba haamini Kenya yenyewe ambaye yeye anaongoza, kwa sababu ndo maana haegezi hapa, anakwenda kuegeza katika kule nje, katika zile nchi za ughaibuni. Umesikia Raila Odinga anatetea swala hilo, na miaka 3 iliyopita Raila Odinga amekuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba sheria ambayo haimruhusu mfanyakazi wa serikali kwenda kuegeza katika nje za nchi ifuatwe. Sasa leo amegeuka, amekuwa malaika kwa sababu kura ni mwaka ujayo, anakuwa mtu mnafiki kawaida yake. Sasa amevalia ngozi ya kondoo, lakini wajinga wameisha Kenya. Wajinga wanajua kwamba hawa viongozi wote, hata kama saa hii wanajaribu kuvalia ngozi ya kondoo, tunajua wao ni mbwa mwitu ambao chuma chao Kiko motoni na Wakenya wanawangoja 2022.
Na Didmus, hilo unapozungumzia kwamba ngozi za kondoo ni jukumu la kila mwananchi pale nje kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 utakapowadia, yeye mwenyewe atajichagulia kiongozi ambaye pengine angetaka awe rais, hata mbunge, maseneta na magavana. Tusonge mbele kidogo na tuondokee swala hilo, tuzungumzie swala la ufisadi. Tangia masuala ya ugatuzi yalipozinduliwa hapa nchini, tumeona kwamba shughuli za ufisadi zimekuwa zikiongezeka hapa na pale. Kuna mabilioni ya pesa ambayo yameibiwa na maafisa ambao wanajukumika kuhudumia masuala ya umma. Na hivi majuzi kwenye kesi mahakamani tumeona kwamba baadhi ya ushahidi kuhusiana na kesi ya Anglo Leasing imeweza kutupiliwa mbali kwa madai kwamba haiafikii kile kiwango cha kuhakikisha kwamba kesi kama hiyo inasukumwa pengine hadi mwisho. Na kuna zile ambazo hatua ambazo tumeona mahakama ikipiga, kuna baadhi ya watu wakubwa ambao pengine wamehukumiwa vifungo viwili vitatu kwa sababu ya kuhujumu mali ya umma. Tuzungumzie swala la kuchukuliwa ama ukusanyaji wa ushahidi katika masuala ya kesi za ufisadi, pengine jinsi ambavyo idara pengine za DCI na idara zinginezo ambazo zinajukumika katika kuhakikisha kwamba wana ushahidi wa kutosha wa kuhakikisha kwamba kesi za ufisadi zinaamuliwa ipasavyo. Kuna pengine kulegea kidogo katika kuhakikisha kwamba wana ushahidi ambao pengine utaweza kuhakikisha kwamba mtu fulani anajukumiwa ama pengine anahukumiwa kwa sababu ya ubadhirifu wa mali ya umma. Kidogo tu kwa sababu ya muda.
Unajua, kukamatwa ama vita dhidi ya ufisadi inategemea na political environment, na hasa kutoka kwa serikali, the political goodwill from the ruling class. Saa hii kuna mirengo miwili. Kuna mirengo yetu ya UDA ile ambayo tumebandikwa tangatanga, na kuna mrengo mwingine wa One Kenya Alliance ambao kidogo ni wa viongozi wale wa NASA na wale wa Jubilee, sasa wameungana.
No.
Sasa wale ambao wako katika mrengo wetu, ukijaribu kuiba hata kama ni shilingi 5, utakamatwa, utapelekwa mahakamani na utafungwa. Lakini wale wa mrengo ule mwingine sasa wao ndio wanaruhusiwa kuiba, na wao wakiiba, wale ambao wanafaa kuwakamata wanakuwa kwamba wanafumba macho. Wewe umesikia wale ambao waliiba pesa ya COVID-19 kule KEMSA, hata mmoja wao akishikwa? Hawezi sikia na hawatashikwa. Lakini hii ndio tunasema ya kwamba vita dhidi ya ufisadi, siasa imeingia ndani.
Ukimalizia tu mheshimiwa, sekunde 2.
We have weaponized our justice system, kwamba tunatumia kuwahangaisha wale ambao fikra zao za kisiasa hailingani na zetu, na wale ambao fikra zao za siasa zinalingana na sisi tunawapatia environment mzuri ya kuiba. Mtoto anamaliza skuli leo, anasajili kampuni, anapewa kandarasi ya bilioni 10, anasupply vitu hewa huko kwenye KEMSA huko, alafu anapewa hela na hakuna yote ambaye atakuja kumkamata. Kwa hivyo ufisadi umeongezeka baada ya handshake, lakini wale wanaopora mali ya umma, rais mwenyewe amekiri na kusema kwamba katika wiki shilingi katika bilioni 2 inapotea. Wale ambao wanaiba zile shilingi bilioni 2 kwa wiki ni wale watu ambao ni wandani wa handshake.
Tumalizie hapo Didmus Barasa. Mtazamaji, kwa sababu ya muda sitaweza kuendelea na mahojiano haya. Asante sana kwa kuja. Tunaona kwamba hili swala hasa masuala ya ufisadi na jinsi ambavyo sekta mbalimbali zinavyojadili na kuhusiana na swala hili ni swala ambalo pengine tutahitaji muda zaidi na siku nyingine pengine kuendelea na mahojiano hayo.
Tutafute muda tuketi hapa kwa masaa 2 ili tutathmini masuala haya yote ya ufisadi kwa kina, ili Wakenya waamue, ili ikifika mwaka ujao, mwaka 2022, watoke asubuhi mapema waende wafanye uamuzi wa kuweka viongozi ambao wataendeshwa na shida zao katika mamlaka.
Asante sana. Naam. Mtazamaji, umemsikia hapo, huyo ni Didmus Barasa, mbunge katika bunge la kitaifa, anashabikia mirengo tofauti tofauti. Tulikuwa tukizungumzia tu kuhusiana na masuala ya uchaguzi mkuu wa 2022, siasa, masuala ya ufisadi na masuala pia ya kujisajili katika kuwa wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Basi mtazamaji, tunahitimisha hapo kwa leo. Asante sana Didmus kwa muda wako. Mimi naitwa Gladys Mungai, tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa.